Jifunze madhara ya kuto kutunza. Jifunze madhara ya kutokutunza wakati wako. Jifunze madhara ya kutokutunza wakati wako. Wakati wako. Wakati wako. Wakati wako. Kile kitabu cha Yohana sura ya pili, ule mstari wa kwanza na mstari wa 11. Yohana Mtakatifu ile sura ya pili mstari ule wa kwanza hadi wa 11.
Nasoma kwa jina la Bwana. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo.
Ndio.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Yes.
Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawaza, kila moja lapata kadri ya zio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huanza divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
Barikiwa sana. Sasa nilitaka kuzungumza kwenye somo letu kwenye habari ya wakati wa mtu. Wakati wa mtu. Kwa sababu moja ya vitu vinavyoamua maisha ya mtu ni wakati wa mtu. Moja ya vitu vinavyoamua maisha ya mtu ni wakati wa mtu. Kila mtu aliyewekwa duniani, Mungu aliuandaa wakati wake. Wakati wake. Kama ni mahali pa kutafuta na kujua kwenye maisha yako ni wakati wa kwako. Wakati wa kwako. Ni kitu cha muhimu sana kukitafuta. Kama kuna mahali unahitaji kumwomba Mungu na Mungu akusaidie, ni kutambua wakati wako. Kutambua wakati wako. Kwa sababu kama hautatambua wakati wako, inaweza ikawa ndo mianzo ya matatizo kwenye maisha yako. Wakati. Wakati. Hili ni jambo la muhimu sana. Ni jambo la muhimu sana. Na hii ndio jambo natamani kwa sehemu ndogo Mungu atusaidie tupite hapo. Kwa sehemu ndogo. Kupita hapo. Kupita hapo. Ingawa kuna masomo mengine tumejifunza ya kuhusu nyakati, sio ndio? Tumejifunza masomo mengine mengi tu kwenye. Lakini Mungu anataka tena tuweze kukaa tena tujirudie tena kwenye nyakati. Kwa sababu unaweza ukaomba, unaweza ukafanya kazi, lakini wakati utaamua matokeo. Ni jambo namna hiyo.
Wakati unaamua matokeo. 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 Sasa nitaka uanze kuona kwa namna ya hii maelezo ya Yesu, namna ambavyo walikuwa Kana. Walipofika Kana, Yesu aligundua hakuna divai. Lakini Yesu akushughulika na divai. Hata kama alikuwa mwalikwa kwenye hiyo harusi na alijua divai inahitajika, lakini Yesu hakuanza kushughulika na divai. Lakini mama yake Yesu akamwambia hawana divai. Biblia inasema walipokuwa wanaalika katika kadi za mwaliko, kulikuwa na kadi za mwaliko ya Yesu peke yake, na kadi za Yesu peke yake, na kadi za wanafunzi wa Yesu peke yake. Tunaelewana? Hawakualikwa wote pamoja. Biblia inasema alialikwa mamake, akaalikwa Yesu na wanafunzi wake. Haleluya. Maanake kila mmoja alikuwa na kadi zake. Na bila shaka kwenye sherehe divai kwa wenzetu kule, divai ni kitu cha muhimu sana. Ni kitu cha muhimu sana. Kwa sababu ndio kilimo cha zabibu kule. Ni moja ya vinywaji ambao wanavitegemea sana. Sasa kuishiwa kwa divai sio Yesu hakujua. Na sio kwamba Yesu hakuwa na uwezo wa kuambia haraka haraka hakuna divai hapa, akafanya maamuzi. Alinyamaza kimya. Sio kwamba hakuwa na uwezo. Biblia inasemaje? Inasema mama yake Yesu Mariamu akamwambia hawana divai hawa, hebu fanya kitu na kujua wewe. Unaelewa? Kwa nini hakuambia wanafunzi wa Yesu? Maana aliwaambia kwa sababu, na ndio maana alipowaambia, alipowaita wale wafanyakazi akawaambia chochote atachowaambia fanyeni. Maana ilikuwa ni mpango wake wa moyoni. Haleluya. Haleluya. Jambo la msingi nataka uone anasemaje? Anasema hivi. Anasema muda wangu, saa yangu haijafika. Unaelewa? Sio kwamba hawezi kufanya, ila saa yake haijafika. Sio kwamba hana nguvu, ila saa yake haijafika. Lakini kwa sababu ameomba, aliwaambia kajalizeni. Nilikuwa naangalia vipimo vya nzio ni lita ngapi? Nzio moja ni lita 40. Kwa hiyo walisogelea maji ya kutosha, kama nzio moja lita 40, lita 40, lita 40. Usifikiri ilikuwa ni chombo kidogo. Kwa hiyo ilikuwa lita 40. Nzio moja ni lita 40. Angalia. Kama kila mmoja ana wakati wake, anahitaji kutafuta wakati wake ili ajue namna ya kuutunza na kuutumia wakati wake. Kutafuta wakati, akiupata ili autunze huo wakati, autunze na autumie huo wakati. Kutafuta wakati ni jambo jingine, kuutunza wakati ni jambo jingine, na kuutumia wakati ni jambo jingine. Haya mambo matatu ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana. Moja msisitizo ambao Mungu ameachilia ndani yangu kwenye somo hili ni kwamba watu wengi wanapata matatizo kwa sababu hawaangalii wakati wao. Hawaangalii wakati wao. Ndio msisitizo wa Mungu mkubwa ndani yangu kukwambia kutokujua wakati wako kumesababisha matatizo kwako. Kutokujua wakati kumesababisha matatizo kwako. Moja ya vitu ambavyo tunavyo leo, nitakaa sana kwenye maelezo, naweza nisikae sana kwenye neno, nitakaa sana kwenye maelezo, natamani uelewe kile Mungu anachotaka ukielewe. Moja ya kitu ambacho kinatusumbua wengi, wengi tunafanya mambo kwa sababu tumepata nafasi.
Tunafanya mambo kwa sababu tumepata nafasi, sio kwa sababu ni wakati wetu wa kufanya mambo. Mambo mengi tunayafanya kwa sababu tumepata nafasi. Na ukiangalia mara nyingi kwenye maisha yetu kuna majuto, kuna mambo uliwahi kabla ya wakati na matokeo yake baadaye yakakufadhaisha, yakakuondolea amani, lakini kwa sababu uliwahi mapema. Moja ya aibu inayotuzunguka kwenye maisha yetu ni kwa sababu kuna mambo tuliwahi mapema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna wakati mwingine mambo yako mengi sana, mengi, hata ya kifamilia, hata ya kujitegemea, wakati mwingine hata kuolewa, hata kufanya kazi. Kuna mambo tunafanya haraka alafu tunapata matatizo, ndipo tunajua kwamba tuliwahi mapema. Haleluya.
Amen.
Majuto mengi kwa sababu tuliwahi kabla ya wakati. Haya majuto usifikirie tu kimwili, hata kiroho. Kuna mambo tunataka kuyafanya haraka haraka bila kujua ni wakati sahihi wa kufanya hayo mambo. Nini kinatokea? Majibu yake hayaji na hayatoki. Kwa nini? Kwa sababu sio wakati wake. Ni kweli umetoa nguvu zako, ni kweli umewekeza mtaji wako, ni kweli umewekeza, lakini wakati. Unajua ninachokurudisha hapa ni kwamba pamoja na Yesu kuwa na nguvu, hakufanya vitu kwa kukurupuka. Unaelewa? Hakufanya kwa kukurupuka. Hakufanya kwa kukurupuka. Watu wengi wa rohoni wanafanya shughuli nyingi sana, lakini hawapati majibu katika shughuli zao zote. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wa rohoni wanakimbilia kufanya shughuli za kiroho na bila kutafuta shughuli hiyo ilitakiwa ifanyike kwenye wakati gani. Angalia, kwa nguvu zao nyingi na elimu yao nyingi, asilimia kubwa inatumika pasipotakiwa kutumika. Kwa nguvu zao nyingi zinaisha nje na matumizi sahihi. Sisemi kwamba usifanye, lakini ni muhimu kutambua wakati wa kufanya hilo jambo. Sisemi kwamba usifanye chochote, ila ni lazima uweze kujua wakati. Kwa nini? Kwa sababu jambo lolote linalofanyika nje na wakati kuna madhara yake. Kuna madhara yake. Kila kitu ni chema kwenye wakati wake. Kila kitu ni chema kwenye wakati wake. Kila neno linafaa kwenye wakati wake. Kila neno linaweza likawa zuri, lakini kwenye wakati wake linafaa. Nje na wakati wake, hilo neno halitafanya kazi. Linaweza likageuka kuwa madhara. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukawa na kitu kizuri, lakini kwa sababu umekosea wakati, hicho kitu kizuri kinaweza kikageuka kuwa kibaya. Vyovyote vile, hata kama ni ushauri, hata kama ni msaada. Umejiuliza. Mimi nikaja kwako, sawa? Sawa. Ulikuwa na shida ya chakula, sawa? Au umepitia wiki nzima hauna chakula. Alafu ghafla kimeisha kipindi cha mpito, ukapata chakula cha kutosha. Mimi nakuja ukiwa na chakula cha kutosha, nasema Mungu alinifunulia una njaa, ndio nimekuletea kile chakula. Hivi unafikiri wewe utasema ni Mungu alisema na mimi? Swali utalojiuliza, alikuwa wapi wakati? Aidha alisikia. Hautakuwa na furaha na alicholeta, ila kitaanzisha ugomvi. Ni afadhali asingeleta. Unanielewa kweli? Unanielewa? Unaweza ukabeba hata mafunuo, lakini ukichemka kwenye wakati, Hayo mafunuo yanaweza kawa tatizo tena. Ni kweli, ni kweli. Kweli nilikuwa naumwa kweli. Lakini nishapona. Sasa Mungu amesubiri mpaka nimeenda hospitali nimerudi ndiye anakuja kukuambia. Nimekunywa Panadol na rangi tatu na za chenga chenga. Nimepata nafuu, ndio Mungu wako anakufunulia. Wewe unaonaje kwa namna ya kiroho? Iko sawa? Sio kwamba huyo mtu hajasemeshwa na Mungu, haleluya. Ila ni kwa sababu ya wakati alichobeba. Na ndio maana watu wengi hata wanaojaribu kuwapa watu ushauri au neno la Mungu, kuna kitu kinatokea mabaya kwenye ule ushauri. Nenda kaangalia wakati wa kufanya lile jambo ulikuwa ni sahihi. Haleluya.
Amina.
Shida sio ulichobeba, shida ni wakati. Na ndio maana Mungu alipotengeneza maisha yako, akaweka wakati wako, akatengeneza mambo kwenye mpangilio kwa ajili yako, kwenye wakati wako. Kwa ukitoa wakati wako, chochote utachokipangilia hakitapangika. Kwa nini? Kwa sababu wakati ndio unaopanga. Nimesema utafute, baada ya kupata wakati kuna kuutunza na kuutumia. Unaelewa? Ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya kwanza tu, sura ya kwanza ukisoma utaona Mungu aliumba vitu vingi sana, sio hivyo? Kwanza ile ya kwanza ukisoma kule juu aliumba vitu vingi sana, vingi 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 vingi. Ukisoma hadi siku ya sita, Mungu aliendelea kuumba. Angalia ule mstari wa 6. Nisome ule mstari wa 24 na kuendelea. Mungu akakaa akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwituni kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama kwa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Sasa hii utakuwa umesoma mara nyingi, sawa? Sasa ninachotaka kuonyesha kwenye mistari hii, sitaki kuonyesha hivi. Ninachotaka kuonyesha ni kwamba nenda kwenye mpangilio wa Mungu, sawa? Kuna vitu wanyama aliwaumba kwa ajili ya mwanadamu, sawa? Mimea aliumba kwa ajili ya mwanadamu, hata kama ilipendeza machoni pake, lakini aliviumba kwa ajili ya mwanadamu. Tunaelewana? Lakini nenda kaangalie alichokifanya Mungu. Mungu hakuanza kuumba mwanadamu, mwanadamu alimfanya wa mwisho. Hivyo unaelewa? Kwa nini hiki kitu ambacho kinatakiwa kitawale kikawa cha mwisho? Kwa nini alianza na mahitaji? Umeiangalia namna wewe usipojua muda wako vizuri, kuna mambo ambayo yalitakiwa wewe ya kwanza unaweka ya mwisho, na ya mwisho yanakuwa ya kwanza. Kwa hiyo nini kinachotokea? Hakuna mafanikio. Wengine hajanielewa. Hakuna kitu kigumu kumsikiliza Mungu kwenye muda. Hakuna kitu kigumu kama hicho. Unasema kwa nini? Kwa mfumo huu anaweza akakwambia kitu simuelewe. Umejiuliza kama huyu mwanaume angeumbwa kwanza, alafu ghafla akaanza kuona Mungu ambavyo anatafuta mimea na kadhalika. Hivi unafikiri kwamba wangeelewana na Mungu? Unafikiri kungekuwa na mijadala mingapi? Yaani mimi unaniambia nikale manyasi? Hivi unaelewa? Kuna mambo Mungu anaweza Hitaji kwenye maisha yako yawe ya kwanza, lakini kwa sababu ya mtazamo ulio nao na hujui wakati wako, unajikuta ghafla unataka yawe ya mwisho. Hata Mungu akikupa mambo uyafanye, huwezi kutafuta lipi la kwanza na lipi la pili na lipi la mwisho. Tunaingia kufanya yote, tunachagua lililoona linatufaa sisi, tunafanya. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana sasa matokeo yake, ukitaka kuangalia, uje ujaribu, fanya kitu hiki, fanya kitu uweze kuelewa. Sasa fanya kitu hiki, tafuta fedha, mtaji, sawa? Kanunue mahitaji ya nyumbani au vitu dukani, kanunue vya mafuta kupaka, nunua vikorokoro vyote, vijaze nyumbani, jaza nyumbani kwako, alafu anza kutafuta duka, kibanda au mlango mnaita. Siku utapopata mlango ule, mtaji na vile kuta ndani vimeisha vyote, alafu hauna hata mia. Hivi kuna mtu ameelewa kweli?
Amina.
Eh? Ujajaribu namna hiyo utaelewa. Lakini ukianza kutafuta mlango, utapotafuta hivi, utaenda kwa utaratibu na biashara, utaona mtaji wako. Atakuja mama Isaya anasema, wewe ulisema una pesa mna ninazo wewe. Sukari shilingi ngapi? 3,000 4,000, sukari shilingi 3,000. Wewe na 500, na 500. Ingine nitamaliziaga. Unakuta maisha hakuna kitu. Wewe mwenyewe huwezi kwenda kununua kitu dukani, vipo. Unapaka hiki mafuta unakuta haya haya fine. Chukua mengine. Watoto wanachukua mengine. Maana watoto wamekaa. Kama wewe zaliwa kwenye familia wanaouza duka, kaangalie meno ya watoto yamelika. Akiingia anachota hata kama ni sukari guru, haya angalie. Anabeba. Anafikiri bibi ndogo ndogo, ataenda kula huko. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Shida iko wapi? Shida iko kwenye wakati. Kwenye nini?
Wakati.
Wakati. Wakati. Wakati. Kwa sababu kuna vitu vinaweza visionekane vya maana kwenye maisha yako, sawa? Lakini ndio vitu ambavyo Mungu anataka kuanza navyo. Unafikiri kwa nini walokole wengi wanashindana na Mungu? Kwa sababu vile Mungu anavyotaka waanze navyo huwa vinaonekana vina maana kwao. Kwa mfano, nitolee mfano tu. Tolee mfano. Tolee mfano. Tolee mfano tu. Wewe simakoka eh? Simakoka. Wakati unaokoka kulikuwa na maadui wa familia wa mwanzo na kulikuwa na maadui wako wa mwanzo na wengine baada ya kuokoka. Sio hivyo? Alafu ghafla Mungu anataka upatane na maadui zako. Anasema samehe mara 70. Eh? Ole wake anayekwaza na anayekwazika. Utazikuta hizo kanuni wakati unaanza. Sawa? Alafu unafika mahali unaona kabisa kabisa kuna watu wengine Mungu anataka ukatengeneze nao hata kama wewe hujakorofishana nao. Unafikiri ni rahisi kumwelewa Mungu hapo? Nenda kaangalia Wakristo wengi hawafanikiwi. Ndani yao hawako tayari kutengeneza upatanisho na maadui zao. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu swala la kupatana wanafikiri ni swala ambalo Mungu tu anataka kujifurahisha. Kumbe Mungu anataka upatane na wale maadui zako kwa ajili yako. Siku moja Mungu akawa ananiambia, nilikuwa nakaa na mke wangu. Akaniambia, sasa hawa watu wamezidi sana. Niambia hapana, hawajazidi. Hawa unaoona wanainuka juu yetu hawa. Hawa unaoona ni wabaya kwetu hawa. Hawa ndio watu watakaoibeba huduma yetu. Nilikuwa namwambia huyo. Wakati ukiangalia kwa namna hii wamechachamaa kweli kweli, wengine wanaenda hadi kwa waganga wa kienyeji. Lakini anambia kwa sababu Mungu aliniambia kwamba mtazamo unaouona wewe si ndicho kilivyo. Na ndio maana kuna watu Mungu anaweza kataka uongee nao, upatane nao, na wewe hujui hao watu watakuwa msaada kwako baadaye. Huwezi kujua. Huwezi kujua. Huwezi kujua. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, kuna kitu utashangaa. Wale waliokuwa wanasema asulubiwe ndio wale wale waliosema baadaye tulisaliti damu isiyo na hatia. Wakaokoka. Ndio kanisa la kwanza. Kwenye Biblia yako ukisoma kwanza mstari ule wa 30 hadi 36 utaona. Haleluya.
Amina.
Petro wakati anahubiri walikuwa wao ndio waliokuwa wanaumia, sema mliyemsulubisha yule, wao wenyewe waliingia kumia. Ndio kanisa la kwanza linaanza watu 3,000. Lakini ndio wale waliosimama kwamba asulubiwe huyu, huyu muondoshe huyu, tuna bora jambazi yule aliyekuwa anatuangamiza kuliko huyu. Kwani Yesu alitolewa jambazi yule? Mmoja atakiwa aweke huru, mmoja asulubiwe. Walichagua wamwachilie huru Yesu, asulubiwe Barnaba. Itoka nani? Si Barnaba, si nani? Barnaba. Baraba. Wakamtaka jambazi, wakamwacha ile kwa anaponya. Lakini baadaye wao ndio waligeuka, walimfuata Mungu wa kwanza, kwa sababu hatia zao ndani yao ziliingia baada ya kuona utukufu wa Mungu baadaye. Haleluya.
Amina.
Nenda kaangalia kwako. Kila mmoja anahitaji kujiangalia. Kuna wakati unatakiwa kujiangalia. Kipi umekiweka cha kwanza? Kipi ni cha kwanza na kipi cha mwisho? Sio tu umepata nafasi. Kipi cha kwanza? Umeangalia? Hata wakati Mungu anapokuja kukufundisha huwa inakuwa kama kichekesho. Kwa nini? Kwa sababu mafunuo Mungu anayoleta kwa mtu ni wakati mtu hahitaji hayo mafunuo na anaona hana maana kwake. Wakati mtu anapata wokovu na kupata watu kumbeba kwenye wokovu, ndio wakati watu wengi huwa wanajikazana wajichomoe kwenye watu wanaolea kiroho. Unajua kwa nini? Kwa sababu wakati huo hahitaji hicho kitu. Anachohitaji ni nje anachotaka. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kipindi ambacho unaambiwa uombe sana sio ndio kipindi ambacho unapata mzigo wa kuomba. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati mambo yote ambayo yanatakiwa kwa ya kwanza huwa yanaonekana sio mazuri kwako. Yanaonekana sio mazuri. Baada ya kwenda kupiga umbea kwa mtu, unashangaa Mungu anakuambia nenda kwa fulani kamuombee. Unaona? Tena yule ambaye huendaki, ambaye hamsemagi pamoja. Na inawapaka hukumu sana. Lakini ile hatua ya kwanza ya kutengeneza, ungetengeneza ungepata nafasi kapili hapo. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivyo. Iko hivyo. Iko hivyo. Iko hivyo. Mungu anakutuma kwa mtu ambaye kwenye familia ni mtu ambaye unaona kabisa huyo ndio adui wa familia. Alafu Mungu ndiye anakutuma kwake. Unakuta ghafla katoto kake kanaumwa, anakwambia nenda kaongee naye afu kaombee. Alafu ni mtu unajua kabisa ametafuna familia. Haleluya.
Amen.
Ninachojaribu kusema kwenye mahali hapa, jichunguze ndani yako. Kwa sababu unayaona mambo yanakuja Mungu anakuletea. Wengi wanayapuuza kwa sababu hawajui wakati wao. Sijui kama sisi tungekuwa kwenye kizazi kina Daudi ingekuwaje. Umetoka kupokea upako na nguvu zimeshuka ndani yako, unatamani kunena kwa lugha, ghafla Mungu anakupeleka ukapigana na dubu na simba. Tule tumbuzi ambato ulipewa na kaka zako wakorofi. Na inaonekana kabisa, kwa sababu hata kwenye jina lionekana ni wa mwisho, hakukumbukwa kabisa. Mpaka aliuliza, huyo ndio watoto wako wote? Sasa kapo kengine kamesalia kako machungani. Kwa maana yake alipomwambia leta watoto wangu, yule alimsahau. Hivyo najaribu kusema lazima ufike hapo. Angalia, analetewa simba. Analetewa nini? Simba. Ikiliwa mbuzi. Unaweza usiwe tayari, mbuzi sio wa thamani, lakini kaka zako na wazazi nyumbani watapiga kipigo cha mbwa mwizi.
Wametoka vitani huko wamechoka, wanasikia kambuzi kameisha, kametolewa na mshahara wao, walipigana vita kule, wamepota kufa ili wapate uto tumbuzi, wamempa Yese baba yao. Alafu wewe kitoto cha mwisho kabisa, alafu unaruhusu mbuzi walio na simba. Usifikiri ilikuwa rahisi. Haleluya.
Amina.
Asipopigana atapigwa. Ni rahisi, alipigana. Nini kilichomsukuma kuhatarisha maisha yake kuokoa mbuzi? Na hajui Mungu hakumwambia kwamba atatuma simba ili kumuimarisha. Niwahi kufundisha hata kule nyuma. Sio kila mabaya yanayokuja kwako yana lengo la kukuangusha, mengine yana lengo kukutengeneza. Lakini kama wewe ukiamua kuwa mjinga, ukaamua kujiachilia, ukasema mimi sitapambana, naogopa kupambana, utakufa nayo mabaya ambayo Mungu ameyaleta. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza kuelewa na kutafakari maisha yako kwenye wakati wako. Mambo gani Mungu ameachilia kwako? Angalia moyo wako unataka nini? Pale ambapo umeachiliwa kuomba, alafu sasa kwa kweli bora ningenena kwa lugha kwa muda fulani hivi nifurahi kuliko haya maombi nimepewa, maombi na ratiba za maombi nyingi nyingi tu. Unachotaka wewe ni furaha yako tu. Lakini kwa nini Mungu ameachilia hilo kwako? Unaweza kuona nafasi uliyoipata sasa hivi. Mimi nimeona kuna watu ambao wengine ni wanangu. Mungu amenipa, sio mimi nimewatafuta, ni Mungu amenipa. Naelewa? Kadiri unavyotaka kuwasaidia sana, ndo kadiri wanavyokuchukia sana. Kwa sababu vilipoisha vifungo hakuhitaji tena msaada. Alitaka vilipoisha vifungo aendelee kusonga mbele. Kwanza kumpangia pangia wakati alikuwa ananyenyekea kwa sababu ya mahitaji. Haiwezekani. Ni ngumu. Kwa hiyo anatamani hata angeblock kwa muda hivi. Unajua mimi wanafanyaje? Nikishajua namna hii kama elewi, inabidi ninyamaze kidogo kwa muda. Atanitafuta tu. Atanitafuta. Kwa sababu ule msaada wa Mungu anaoachilia kwako kwa wakati utaonekana sio wa maana, kwa sababu unachokihitaji wewe ni kingine tofauti na kile Mungu anachotoa. Anatoa kitu ambacho kitakusaidia kwa ajili ya wakati unaokuja. Jaribu namna hii. Kila kitu anachofanya leo Mungu ni msingi wako wa mafanikio ya kesho. Kwa hiyo kama hautaelewa, hautaweza kukiweka kwenye sehemu ya msingi wako. Hautakiweka kwa ajili ya msingi wako. Hautakiweka kwa ajili ya kesho yako. Kwa sababu leo yako inatengeneza kesho yako. Ili leo utengeneze kesho, manake mambo ya leo umeyapokea na umeyafanya kwa utimilifu, ili kesho yako iwe njema. Hata kama huijui, hata kama huielewi, lakini leo yako, leo yako, leo yako, leo yako, leo yako, leo yako ni muhimu sana. Leo angalia vitu ulivyovifanya na angalia kama kweli ni vitu ulivyotakiwa kuvifanya. Kosa lako la leo litaharibu mafanikio yako ya kesho. Kosa lako la leo, hata kama ni dogo, subiri kesho yako. Kesho yako haitakuwa njema. Kwa nini? Kwa sababu msingi wake ulikuwa mbaya wa leo. Hapo haijalishi uko kiroho kiasi gani, haijalishi. Uwe kiroho sana, uwe kiroho kidogo, au usiamue kuwa kiroho kabisa. Lakini ufahamu ile kabisa. Kwa hiyo, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Umaifikiri namna ambavyo kitu cha Mungu cha leo hujakitimiza vizuri kwa sababu unaona kesho nafasi unayo ya kufanya. Kumbe Mungu anataka ukifanye leo. Kama ni maombi ni leo, ufanye kwa utimilifu, wewe utafanya kwa uvivu. Kumbe yale maombi yalikuwa sababu ya majibu yako ya kesho, au sababu au msingi wa matokeo yako ya kesho. Haya, nisikilize. Leo hujaomba vizuri. Haya, kesho inafika yanainuka matatizo. Sawa? Okay, majibu yanatoka wapi ya tatizo? Wakati jana yako uliboronga. Hapo rukaga serikali, omba na moto ushuke.
Hakuna kitu. Unafikiri kuna kitu kinatokea? Sema Mungu shuka, sema moto shuka, vyovyote vile utavyosema, utabaki wewe tu pale. Kwa sababu kesho yako inategemea leo. Inategemea leo. Hata kama ni dogo, hata kama dogo. Jitahidi usiyapuuze mambo. Jitahidi usipuuze ratiba. Wewe ambaye ni wa kiroho unaweza kusikia sauti ya Mungu. Hata akikwambia kitu ambacho unaona kabisa hakikufai, hakikisha unakifanya. Kwa sababu kesho kuna mahitaji ambayo yatategemea kile utachofanya leo. Watu wengi wanapoambiwa, iwe wanaambiwa na wachungaji wao au wa Mungu anasema nao moja kwa moja, mambo mengi hawezi kuyafanya kwa sababu wanazo ratiba zao. Wanazo ratiba zao. Niliwahi kufundisha nikasema hivi, Mungu anakufundisha uchumi ukiwa una uchumi, sawa? Anaweza akakupa mzigo wa kuombea uchumi na baraka kwa ajili yako ukiwa huna hata mia. Lakini haimaanishi kesho kutwa hutakuwa na mia. Kama leo hautaombea uchumi vizuri na kufungua vifungo vya uchumi leo, kesho wakati wa kupata uchumi, vile vifungo ndivyo vitavyomaliza ule uchumi. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa uchumi kesho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana kuna wakati mwingine hata masomo yanaweza akaja, unaliona kabisa hili somo Mungu angefundishaga labda baada ya miaka 5 ningemuelewa. Lakini mbona amewahi sana? Wewe ndio unayesema. Lakini hujaijua kesho yako. Hujaijua. Haya mambo haya yanaweza kutengeneza matokeo mazuri. Kwa hiyo wakati unaweza kuwa msingi wa kutengeneza majibu yako ya kesho. Wakati wako unaweza kuwa msingi wa kutengeneza majibu yako ya kesho. Majibu yako ya kesho. Majibu yako ya kesho. Majibu unayoyahitaji ya kesho yanategemea msingi wa wakati huu. Msingi wa wakati huu. Msingi wa wakati huu. Msingi wako wa wakati huu. Na ndio maana kuna baadhi ya mambo ya Mungu tunaona ni magumu kwa sababu hayo baadhi ya mambo ya Mungu hayana misingi. Hayana misingi. Hayana misingi. Hayana misingi. Kuna baadhi ya mambo ya Mungu tunaona magumu kwa sababu hayana nini? Misingi. Yangekuwa na misingi, yangeweza kupatikana majibu. Wewe fikiria namna ambavyo umeanza kujenga nyumba, hapana msingi. Hiyo nyumba inasimamaje? Utashikilia matofali na super glue au na nini? Hayataweza kusimama. Msingi. Nikisema msingi tunaelewa? Haleluya.
Amen.
Ni msingi. Mungu anaweza akakuandaa wewe kama una huduma. Utafikiri ndio umefika tayari kwenye kiwango cha utumishi, kile ambacho unatamani. Lakini wakati wako bado, lakini kiwango anachokuandaa kana kwamba uko tayari bize kwenye utumishi. Lakini anaanza kukuandaa wakati hauna hata mtu wa kumwombea. Hauna hata wakati. Alafu wewe unaona kwamba unasubiri mpaka uwe bize ndio uanze kujiandaa. Wakati wa ubize, ule ubize ndio utakao kumaliza wewe. Nisikilize. Kuna watu wanafunga wakiwa na huduma, sawa? Sawa? Una huduma 10. Unafunga mara ngapi? Ukiwa na mgonjwa mmoja unafunga siku 3, siku 4, sawa? Unaenda kumwombea, sawa? Una wagonjwa 100. Una wagonjwa 200. Utafunga mara ngapi? Eh? Mwaka mzima hutakula, sitakufa. Unaunganishaje? Kabla hujamaliza wale watatu, Una siku ya kwanza wako 10, kesho wako 10, kesho kutwa wako 10. Okay, manake kama ni siku tatu ni siku 300 mwaka mzima tayari. Haya, unaunganishaje? Mungu anapokupa mzigo wakati huu, anakupa msukumo, unaona kama anakutesa, kana kwamba tayari umeshakuwa mtumishi mkubwa wakati sio mkubwa. Tumia hiyo nafasi nzuri. Kitu chochote Mungu anachoachilia kabla wakati wake, wewe unaweza ukaona sio wakati wake. Unaelewa? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima jiangalie. Jiangalie ndani yako. Cheki msingi wako ulivyoweka. Cheki mambo ya Mungu unavyoyapokea. Unaweza ukatazama ukajigundua tu kwamba Mungu sio kichaa akuletea mambo wakati huu. Ila wewe kwa sababu kule ndani namna unavyoona unaweza ukaona mambo hayo utafikia amewahi sana. Wakati. Wakati. Wakati wa kwako. Nimetaka uzingatie wakati wa kwako tu. Hapo. Kitu kimoja tu. Sijui ni mambo gani unayapoteza. Na bahati mbaya sana jambo kulipoteza kwenye wakati wake, kurudi kuna gharama. Eh? Uje jaribu, tafuta maombi ambayo hukuomba juzi, uje uombe leo. Ndipo utaelewa. Kuna wakati Mungu anasukuma kuombea familia na koo zenu, lakini muombi. Unajua kwa nini? Kwa sababu unaona unayo nafasi kesho ya kuomba. Eh? Na kama nyumbani mwetu ukimwombea unaona habadiliki. Ghafla unaacha, hata kama Mungu amekusukuma, mtu gani namwombea abadiliki? Lakini hujui ndio wakati, maliza wakati wa kumwombea ambao Mungu amekupa. Kwa sababu hujui baadaye nini kitatokea. Wakati. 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 Kuna wakati wa mtu wa kupanda, wakati wa mtu wa kupanda, Biblia inasema. Mhubiri ile 3, sinaeleza 3. Wakati wa kupanda, kuna wakati wa kutoa sadaka, kuna wakati wa kuomba. Hivi vitu vyote kabla wakati wa kuvuna, kuna wakati lazima uzingatie. Piga hesabu, nataka ufike wapi? Angalia kile unachokifanya. Hautafika hata kama Mungu amekuonyesha unakotakiwa kufika, hautafika. Wana wa Israeli ndani ya miaka 2 walikuwa wamefika karibu nchi ya Kanaani. Lakini wakaanza kuvuruga mambo. Wakafanya mambo ambayo hawakutakiwa kuyafanya. Mungu akawarudisha wakakaa miaka 40. Unaweza kujikuta tunazunguka mahali. Nilikwambia ukijua wakati wako sahihi utajua ni nani unatakiwa kuwa naye. Anaweza kawa hana shida. Anaweza sio mshirikina. Anaweza kawa ameokoka kweli kweli, lakini sio wakati wake wa kuwa naye. Mkikaa mnajikuta mko mafahali wawili. Baada ya kujengana mnakuta mnauana kiroho. Nenda kaangalie. Kaangalie vizuri sana. Na Mungu akupe neema. Najuaje wakati? Lazima nitenge muda wa kutosha. Sawa eh? Ili uweze kujua wakati, tenga muda wa kutosha kwa ajili yako. Usiombe unajua hiki hakipo, Mungu pale kumbuka. Wapendwa wangu, hivi vya tumbo vitatuua. Eh? Mwambie Mungu, nahitaji kujua wakati wangu. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2, ule mstari wa 9 na wa 10. Utaona Biblia ikisema kwenye habari ya mambo Mungu ambayo ametutunzia, lakini hatuwezi kuyaona wala kuyajua mpaka Roho Mtakatifu. Twende.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2.
Yes, mstari wa 9 na wa 10.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Aha. Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Kuna ara kubwa pale. Aha. Inatosha. Roho Mtakatifu huwezi kusema naye kama unavyosema na Baraka.
Roho Mtakatifu ni Mungu, ni Roho, ni mtakatifu tena. Utakatifu sio jina lake, ni sifa yake. Sawa? Roho ni aina muonekano wake. Roho Mtakatifu. Hayo mambo hajawahi ingia, yaani maisha yako, sawa? Maisha yako haujawahi yasikia kwenye masikio yako kwenye maisha yako. Mafanikio yako hauyajui wala hakuna anayejua. Hata aliyekuzaa hajui. Kwa hiyo usishangae mchungaji atajuaje. Labda kama huwa anatengeneza vikao, anakaa kwenye baraza na Yesu na Roho Mtakatifu. Hapo hapo. Kwa anasema haya tunayohitaji, haya mafanikio ya kimwili tunayohitaji na njia zake zimefungwa ndani ya Roho Mtakatifu. Hakuna anayejua. Ili sasa ajue, unahitaji kwenye maombi. Roho Mtakatifu na maombi ni kitu kimoja. Unaelewa? Kwa huwezi kukaa kwenye maombi, hutaki maombi, huna utulivu kwenye maombi, na hutaki kuomba ili uweze akupe nafasi au taarifa, huwezi kujua. Kwa hiyo unahitaji kuomba ili uweze kujua wakati wako. Na hapo nitakusaidia kidogo. Unahitaji kuomba ili uweze kujua wakati wako. Na wengi ataniambia, mtumishi, mimi niliomba, hajawahi niambia. Niliomba niambie wakati wangu, hajawahi niambia. Nitakwambia leo. Nitakwambia. Anajibuje? Roho Mtakatifu unapoomba wakati wa kwako, atakwambia kitu cha kufanya. Wewe utatafsiri wakati wako kutoka kwenye kitu unachokifanya. Utapoomba atakupa kitu cha kufanya. Wengi watafikiri atawaambia wewe miaka gani sijui, atakupa kitu cha kufanya. Unaweza ukaomba ukaambia Roho Mtakatifu, nahitaji nijue wakati wangu, wiki yangu hii, mwezi wangu, mwaka huu natakiwa nifanye nini. Anakwambia ingia kwenye maombi siku 10. Sasa unaanza kujiuliza, mimi nataka niambie wakati wangu, yeye ananiambia maombi siku 10. Unaambia anaombea nini? Anakwambia vitu vya kuombea vilivyo nje inawezekana na maisha yako. Unamaliza, ambia sasa nimemaliza siku 10. Sasa nahitaji uniambie Roho Mtakatifu, wakati wangu ukoje? Wakati wangu ukoje? Anakwambia sawa. Sasa anza kuombea familia. Ukiangalia unaweza kusema ruka gongana, unaelewa? Utaomba atakupitisha huko. Fikiria. Umefika kumuomba Mungu kwa ajili ya wakati wako. Alafu Mungu anakusukuma, anakwambia ukaombee majirani, tena kwa mzigo majirani. Majirani. Unafika kumwombea jirani, hauna mpango wala mzigo. Lakini hujui kufunguliwa kwako ndio kufunguliwa kwako kwa kesho. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini ngoja hajanielewa. Hajanielewa. Wakati shetani anafunga maisha yako au anazuia baadhi ya vitu, alizuia kupitia watu na mifumo ya watu. Kwa kama hujatengeneza ghafla upate mzigo wa kumwombea huyo jirani, kitachokuja kutokea utapohitaji la kwako hautapata. Unajua kwa nini? Wakati wako ulitakiwa unapotengeneza lile ili kutengenezeka kwako. Wewe hujatengeneza kwa sababu unaona halikuhusu. Nini kinatokea? Utapofika ambia Mungu, ambia Mungu. Unakuta hakuna kitu. Hakuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa kwako ulikuwa unafunguliwa kwa kutengeneza hilo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie Mungu nahitaji nianze kukutumikia. Ghafla anakuchagua kuwa kiongozi kwenye kanisa. Sasa unaanza kuuliza Mungu, masuala ya uongozi na masuala ya kukutumikia yanaingilianaje? Unasema sasa Mungu inakuwaje? Sasa nimekuchagua. Sasa kama huwezi kutunza watu waliojikusanya, unawezaje kutunza wao watu ambao hawajajikusanya? Unaona akili zetu?
Sisi nataka twende tukazurure huko, wakati hawa wa kanisani ambao ni wapole wameshachongwa chongwa, wameshapondwa pondwa, kujajifunza kukaa nao. Unawezaje kukaa nao wengine ambao hata hawajatengenezwa? Kuna mtu ananielewa kweli?
Amina.
Nimesema Mungu anapokujibu anakupa cha kufanya. Anakupa cha nini?
Cha kufanya.
Unaambia Mungu, nahitaji mwaka huu nifanikiwe. Anakuambia hakikisha unatenga muda wa kuombea wagonjwa kuanzia saa 4 hadi saa 6. Nahitaji mafanikio kwenye mwaka. Yeye ananipa maombi ya kuombea hospitali na wagonjwa masaa 2 usiku. Na wapo watu wameambiwa namna hiyo. Washasahau hizo ratiba hadi leo. Sawa, poteze yako. Alafu analia maisha. Endelea kulia naye. Ukiangalia ni lugha gongana. Haleluya.
Amen.
Lakini hili ndio unayotakiwa kuifanya. Wakati wako ulitakiwa uwe hapo. Kwa sababu wakati wako unathibitisha uliitwa nani. Unapofanya unachopaswa kufanya. Usipofanya ambacho unachotaka kufanya, inaonekana hujathibitika wewe umeitwa kama nani. Kwa uwepo wako kutambulikana na Mungu duniani kunategemea kile unachokifanya kwenye wakati. Alikuita mkulima, kifuko anakuta shambani. Hajakuta shambani, wewe sio mkulima. Yeye anaposhuka anashuka shambani, hata shuka nyumbani kwako. Wewe si mkulima. Kama ulimwajiri mtu kaja ya kulima, unaenda nyumbani kwako au unaenda shambani kwako kwanza? Sasa kwa nini Mungu anataka aje nyumbani kwako baada ya kutangulia kwenye kibarua chako? Ataenda kukutafuta sokoni kama alikupa kibarua cha kwenda kuhubiri sokoni. Hajakukuta sokoni, hawezi kuja nyumbani. Unataka atangulie nyumbani. Linda, linda, linda Mungu. Yeye anatangulia. Shuka Mungu, linda kwenye familia. Yeye anashuka sokoni. Mungu tetea familia, tetea familia. Anaenda kuangalia wagonjwa. Anambia Bwana sikuoni kwa wagonjwa. Umemwita, umeitwa mwombezi. Hata shuka kwako, anashuka kwa wagonjwa. Uwepo wako upo kwa wagonjwa. Anakuja nyumbani kwako. Akija nyumbani kwako, basi anataka mzungumze, mpeane zawadi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kama ungekuwa wewe umemfungulia mtoto wako duka, unataka kumtembelea, hutamtembelea nyumbani kama ni masaa ya kazi. Unatembelea wapi?
Dukani.
Sasa wewe unataka Mungu atembelee nyumbani kwako kabla hajatembelea kwenye kazi aliyokuitia. Wakati utatambulisha wewe umeitwa nani. Wewe umeitwa
Nani?
Kwa ukitaka kuona utukufu wa Mungu, zingatia kwenye wakati. Ukitaka kuona utukufu wa Mungu, zingatia kwenye wakati. Kwenye wakati. Kwenye wakati. Zingatia kwenye wakati. Ukitaka uone utukufu wa Mungu. Ukitaka uone utukufu wa Mungu, zingatia kwenye wakati. Ukiona kuna mahali panakwama, katafuta kwenye wakati. Usihangaike kutafuta nani mbaya. Tafuta wewe umetimizaje majukumu yako kwenye wakati wako. Ukiona una upako mwingi, usikimbilie kutafuta kwa kwenda kutumika. Tulia kwanza ujue ni kitu gani unachotaka kwenda kutumikia. Maana kuna watu wanasema mpaka upako ushuka, ukishuka ni mbio. Inawezekana sio wakati wako kufanya hilo. Haleluya.
Amina.
Simama.